Acha tuangazie masuala mengine ambayo yamegonga vichwa vya habari. Na familia na wakazi kutoka kijiji cha Busibwabo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wanaomboleza vifo vya wanafunzi watatu waliozama maji wakiogelea. Watatu hao wenye umri wa miaka 4, 7 na 11 ambao ni wanafunzi katika shule ya msingi ya Busibwabo na Lung'oli walikumbana na mauti walipoelekea mtoni kuogelea, lakini wakalemewa na maji. Miili ya watatu hao ilipelekwa katika iliyopolewa kutoka mtoni na wazazi wao.
Wakakuja wakawatoa watatu wote.
Alafu khuli nende ingira ilolelanga khumaduka elia. Sisi tulifikiria labda wanaenda kutafuta kuni ama wako tu kwa michezo yao ya kawaida. Sisi tukaendelea na kazi yetu yenye tulikuwa tunafanya. Kisha baadaye, baada ya muda usio mrefu, tukaona kijana mmoja wa hapa nyumbani mdogo akitokezea upande mwingine huku akiambia mama yake ati mama, mmojawapo wao watoto wenye alifariki kwa hapa nyumbani alikuwa anaitwa Sheila. Kaambia mama ati Sheila ameenda, vile wametoka hapo wameenda mtoni, wameanguka kwa maji lakini hawakutoka.
Kulikuwa na watoto wadogo ambao alikuwa ameenda nao. Wamekaa chini wanachukua mawe wakirusha ndani ya maji, wakirusha ndani ya maji. Nikawauliza imekuwaje? Wakasema Sheila na wenzake wameingia kwa maji, wamejipaka sabuni mara ya kwanza, wakaingia kwa maji wakatoka. Wakajipaka mara ya pili, mwingine alitangulia, Sheila akawa wa pili, huyu mdogo akawa wa tatu. Nikasema na hawajatoka, ati tangu waenda hapo mama wanaogea tu ndani ya maji, hawataki kutoka nje.
Tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia tubebe hizo miwili kutoka mochari tulete kwa maboma tuwasike. Hawa sasa peke yao, hata sisi majirani tukiingilia hiyo shida ni kubwa, inaweza kutushinda.
Sijui jinsi ambavyo nitakavyokamilisha haya matanga ya watoto hao, kwa sababu mmoja ni mtoto wa mjomba yangu ambao amesema ameaga dunia, nilikuwa naishi hapa nyumbani. Mmoja ni mtoto wangu ambaye hata nami nilikuwa nimemwacha kwao, nilikuwa huku kwetu. Aliponifuata akikuja kuangalia mama yake, kukuja alikuja kama siku ya leo, kesho yake akapatikana ameanguka kwa sufu, ambapo imenikulia vigumu sana. Siwezi jua jinsi ambavyo nitafanya ndiposa nikamalize haya matanga.
Mimi mtu mmoja siwezi nikaweza. Sasa ningeomba tu serikali itusaidieko hata hii mambo ya nini hii yenye inakuja hii ya election ya kura. Wale wananchi mwenye mko hapa, muangalie viongozi wale wenye watakuja kutusaidia shida ikipatikana kama hii imepatikana hivi.
Na muungano wa akina mama.